Mimi naona umeshapona tayari. Hivyo unaweza ukarudi nyumbani kwenu ukaendelee na maisha yako.
Hapana Loni, bado sijisikii vizuri. Nilikuwa tunachangamsha mwili wangu kidogo Kaisara.
Kosa ulilofanya na adhabu nilokupatia haviendani kabisa. We binti ni mnyama, una roho mbaya. Kwa hiyo umelizika kitendo alichofanyiwa mwenzako. Ikiwa mpango umeupanga wewe, nisikilize. Usitake nifanye kitu ambacho jamii itanishangaa. Usitake nikaja nikakuua.
Ina maana Loni, unataka kuniua mimi kwa sababu ya Angel? Sawa, nipo mbele yako hapa, niue. Maisha yangu hayana thamani kama upendo wangu kwako. Niue, lakini kukuacha wewe, sahau.
Leo sijaamka na mudi ya ugomvi. Hivyo usitake kuniona mbaya. Mimi natoka sasa hivi. Ila nikirudi hapa nisikukute. Nikikukuta utanichukia.
Loni, sahau mimi kuwa mbali na wewe. Ukitaka mimi niwe mbali na wewe, labda hivyo unavyosema uniue, hapo utakuwa huru na mapenzi yako wewe na Angel. Lakini hivi hivi nipo hai na kuona wewe tu unakula raha na Angel, mimi nahuzunika. Sahau hicho kitu Loni. Siwezi kuondoka hapa kwako.
Jiandae uondoke, vinginevyo utanichukia.
Siendi.
Mila shoga yangu, nimeitikia wito wako.
Nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Juzi nilipotoka kwako, nilienda kuongea na Ron. Kitu alichoniambia Ron kimenishangaza kidogo rafiki yangu.
Alikwambia nini?
Kaniambia kwamba sababu ya ugomvi wenu, sababu ni wewe. Unakataa kufanya naye mapenzi. Ni kweli rafiki yangu?
Ni kweli.
Angel, kwa nini nakuwa hivyo?
Mila, we ni shoga yangu na isitoshe ni mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo haina haja ya kuficha kinachonisibu mimi. Unavyoniona hapa, mimi na tatizo kwenye mwili wangu. Kuna kitu mimi nimewekewa. Mwanaume yoyote ile nitakaye date naye, yaani nitakayefanya naye mapenzi, lazima apoteze maisha. Na ndio hiyo sababu inayonipelekea mimi nisimkubalie Roni. Naogopa kumpoteza.
Unachokisema kina ukweli?
Ndio, na ukweli. Na hili tatizo kaniwekea mjomba wangu.
Pole sana rafiki yangu. Ila mimi kuna sehemu naijua. Nitakupeleka utapata msaada.
Anaweza kweli kunisaidia mimi?
Amini ninachokuambia rafiki yangu, atakusaidia. Na ugomvi wako wewe na Roni utaisha, maana utampatia kila anachokihitaji.
Labda, lakini sina uhakika kama ataweza kunisaidia. Labda kama unamwamini, basi nipeleke.
Naona tusipoteze muda. Tuondoke sasa hivi maana tatizo ulikopo nalo ni kubwa sana.
Sawa, twende.
Kaka Mwizi, mambo? Hauna haja ya kuniogopa. Na leo nimekuja kirafiki tu. Kuna kazi nataka nikupe.
Kazi gani?
Unamwona huyu? Nahitaji afe. Endapo utakamilisha zoezi langu, Nitakupa kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho kitakufanya uende studio kurekodi kazi yako ya mziki na kufanya mambo yako mengine.
Sipo tayari kufanya kazi yako. Tafuta mtu mwingine.
Shikamoo kaka Roni.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Samahani kaka Roni. Namtafuta dadangu Shazma, siku mbili nyumbani hayupo. Je, wewe huko ulipotoka umemuona?
Unamaanisha ana siku mbili hajarudi nyumbani?
Ndiyo.
Hapana, sijafanikiwa kumuona. Ila huku nakokwenda nikimuona nitamwambia unamtafuta.
Sawa.
Mganga, tumekuja. Rafiki yangu ana matatizo. Tunahitaji msaada wako.
Ni kweli ana matatizo, hata mimi nimeyaona. Huyu binti ana nuksi, inapelekea mwanaume yote anayelala naye anapoteza maisha. Ni kweli sio kweli?
Ni kweli mganga, nahitaji msaada wako.
Ni kazi ndogo sana kwangu, nitawasaidia. Kuna dawa nitakupatia, utakwenda kuipaka katika sehemu zako za siri, kisha utakwenda kulala na mwanaume yoyote yule, na kuhakikishia hatopoteza maisha. Mnaweza mkaenda.
Ile nyama niliyokuwa nikisubiri siku nyingi, sasa nakwenda kuipata. Angel ataniletea nyama Aroni hapa.
Nai, umepata wapi ujasiri wa kuja nyumbani kwangu na kuniita kijasiri vile ikiwa mume wangu atambui kazi tunayoifanya mimi na wewe?
Na wewe umeanzaje kumwacha yule mtu kuwa hai na ingalikuwa mjomba amesema tumdhibiti?
Naona unaipanda kichwani sasa. Ukumbuke wewe ni mdogo sana bado.
Hata kama mimi ni mdogo na majukumu ya kukueleza wewe ukweli.
Siku nyingine usirudie kuja nyumbani kwangu kuniita kijasiri jasiri vile.
Ana bahati huyu boy akajiongeza. Ningemkuta humu ndani, ningemng'oa meno na hii nyundo hii. Hii nyundo hii ningemng'oa meno. Hayupo uvunguni kweli? Ah. Karibu. Angel.
Loni, leo nimekuja na surprise yako.
Surprise?
Ndio.
Surprise gani?
Kile kitu ambacho kwaga unakisubiri kwa muda mrefu. Leo nimekuletea.
Hebu acha utani basi.
Nipo serious.
Kweli?
Ndio.
Angel, leo umeifanya iwe siku nzuri sana kwangu. Siku ambayo nilikuwa nikisubiri siku nyingi kwenye maisha yangu. Na unajua jambo jema linapotaka kutokea, huwa mambo mabaya yanakaa karibu. Kwa kabla mambo mabaya hayajasogea, mimi naona tutimize jambo jema.
Loni.
Loni, kumbe unaishi na mwanamke?
Hapana Angel, mimi siishi na mwanamke.
Hapana Angel, mimi siishi na mwanamke. Huyu ni nani? Kafuata nini kwako? Kila siku unakuwa unanipigiza makelele kwamba nakunyima nini. Leo nimekuja hapa ndo unanifanyia hivi. Leo ninakuchukia sana. Nakuchukia. Nasikiliza. Hutoniona tena nimekuja hapa na sitaki tena usumbufu. Umenisikia?
Shazma, nilikwambiaje? Nilikwambiaje? Wewe nilikwambiaje? Nilikwambiaje?
Kwa hiyo unataka kuniua kwa sababu ya yule mwanamke wako, sio?
Nisikilize. Nisikilize Shazma. Upo ndani kwangu. Alafu vile vile huwezi kunipangia kwenye chumba changu. Niaje? Nikwambiaje?